Wafuasi wa Raila Odinga wameonekana kufurahia sana kumuona Raila Odinga akifanya ziara mitaani, na hii inakuja baada ya taarifa kutoka kwamba anahitajika aweze kukamatwa. Raila Odinga amevutia umati mkubwa wa watu akitembea Nairobi CBD. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alifanya ziara isiyo rasmi katika eneo la Nairobi CBD na kulaani kodi kubwa za serikali. Wafuasi walisherehekea uwepo wa Raila katika jiji, kwani kulikuwa na maoni kutoka kwa wanasiasa wa Kenya kwanza kuwa wanapaswa kumkamata Raila Odinga. Wafuasi wa Azimio la Umoja walikuwa hasa wamevutiwa na uwezo wa Raila kukusanya umati licha ya kufanya ziara isiyo rasmi katika jiji hilo. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amefanya ziara isiyo rasmi katika eneo la biashara kuu ya Nairobi na kulaani serikali kwa kodi kubwa kwa wananchi. Mkuu wa ODM amekuwa na siku yenye shughuli nyingi ambapo alianza kwa kusafiri kwa matatu kwenda katika jiji la katikati ya jiji. Akapata viatu vyake kuoshwa katika CBD na kufanya mkutano wa hadhara akizungumza na umati mkubwa sana. Katika video inayomuonyesha Raila alionekana akizungumza na umati ambao ulikusanyika karibu na msafara wake na akashiriki kuwauliza kero ambazo Wakenya wengi tayari wanakabiliana nazo kutokana na gharama kubwa ya maisha nchini humo. Mwanasiasa huyo maarufu alisikika akisema kwa mfano, punda amechoka, huku wakaaji wa jiji la Nairobi wakishangilia sana baada ya msemo huo. Unaweza kushuhudia kwenye video hiyo. Lakini katika hayo ambayo yanaendelea huko nchini Kenya, Kithure Kindiki yeye mwenyewe amemuonya Raila Odinga kuhusu maandamano na anasema kwamba tutawachukulia kama majangili. Waziri wa usalama Kindiki amesema vyombo vya usalama havitaruhusu maandamano yenye vurugu sehemu yoyote nchini Kenya, na ameonya kuwa polisi watashughulikia waandamanaji wenye vurugu jinsi wanavyoshughulika na wahalifu wenye silaha. Waziri huyo mwenye sauti alisema kila Mkenya ana uhuru wa kufanya maandamano, lakini asitishie wengine usalama wao. Waziri wa usalama Kithure Kindiki ameahidi kushughulikia kwa nguvu na kwa uimara na kinara wa upinzani Raila Odinga kwamba ataweza kumdhibiti pamoja na mrengo wake wa Azimio la Umoja. Wakati wa ufunguzi rasmi wa makao makuu ya wilaya ya Igoji katika kaunti ya Meru, Kindiki alitaja maandamano yaliyopangwa na upinzani kuwa tishio kwa usalama wa taifa hilo.